Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Debora Magiligimba, ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala. Leo nimeamua kufanya kikao na wamachinga ambao ni kundi kubwa na ni wafanyabiashara. Biashara yoyote inahitaji kuwe na usalama. Kwa hiyo nimewataka sana wanapokutana na changamoto za kihalifu waweze kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi tupo, tumeimarisha doria maeneo yote, lakini matapeli na wenyewe wapo. Kwa hiyo pale ambapo wanapokutana na changamoto yoyote ya kihalifu washirikiane na jeshi la polisi, na sisi tupo kuhakikisha kwamba wanafanya biashara yao kwa amani na utulivu, kwa sababu hawa ni walipa kodi. Lazima tuendelee jeshi la polisi kuwalinda hawa wafanyabiashara. Nitoe rai tu kwa wafanyabiashara mbalimbali ambao wanakuwa wakituhumiwa kupokea mali za wizi zikiwemo hizi electronics, TV, kompyuta, laptop, kwamba waachane na tabia hii kwa sababu ni wahalifu, ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Mara kadhaa tumekuwa tukikamata wahalifu, wanasema nilipeleka kwa mfanyabiashara fulani, na yeye kwa vyovyote vile huwa tunamkamata. Sasa misukosuko hii haifai kwa mfanyabiashara ambaye ameamua kuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo kama bado wapo hawa wafanyabiashara ambao wanapokea mali za wizi, waache mara moja na waendelee na biashara zao halali.
Kwa majina naitwa Stella Othman Mgumia, ni meneja wa Machinga Complex. Leo jeshi la polisi wamekuja kwetu hapa kwa ajili ya sababu kuu moja. Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa wafanyabiashara jinsi ya kufuata sheria katika biashara yao. Hili soko liko kwa mujibu wa sheria, ni soko liko chini ya sheria ya serikali. Kwa hiyo linatakiwa lifanye biashara zake zilizo halali. Tuepuke kabisa kufanya biashara ambazo sizo halali, na hasa wakizingatia kwamba ni soko kubwa. Hili ni soko la kimataifa. Kwa hiyo watu wengi wanakuja hapa kuja kuchukua bidhaa hapa, lakini pia kuja kuleta bidhaa zao za kuuza pia hapa. Mimi nilikuwa nawaomba sana wafanyabiashara wanaofanya biashara Machinga Complex, naomba tupokee zile biashara za kuweza kuuzia watu wengine zilizo halali tu, zile ambazo tunaziona kwamba si halali tuepuke kabisa kuzisambaza hapa, kwa sababu hapa wafanyabiashara wako zaidi ya 6,000. Sasa kujua mfanyabiashara gani ambaye anadili na biashara ambazo sio halali wakati mwingine sio rahisi, lakini kwa hakika hili ni soko ambalo liko kwa mujibu wa sheria na linasimamiwa vizuri na wakurugenzi wako hapa. Mkurugenzi wa jiji anasimamia kwa umakini mno hili soko, lakini pia mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wanalisimamia kwa ukaribu. Ni soko liko kwa mujibu wa sheria, sio soko la wahuni wahuni kama ambavyo watu wanazungumzia kuna matapeli hapa, kuna si kweli. Ni soko ambalo liko kwa mujibu wa sheria na vitu vyote vinavyouzwa hapa vinauzwa.
Kwa majina naitwa Bakari Saidi Mkupwa, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara Machinga Complex. Leo tupo katika mafunzo ya uhalifu na usalama kwanza upande wetu. Kwa hiyo kutokana na elimu kiukweli inaleta faida upande wetu kwa sababu hili soko ukishukulia lina watu karibu 6,000 kwa sasa. Kwa hiyo sehemu yenye watu 6,000 uhalifu hauwezi kukwepeka, lazima uwepo. Kwa hiyo ujio wao kwetu sisi, kwanza tunaipongeza sana serikali kwa kulichambua hilo, kutuletea ugeni kama huu. Pia miongoni mwa mafunzo ambayo tunayapata, na tukienda moja kwa moja katika mada au swali ambalo limeulizwa kuhusiana na mali ambazo zinauzwa hapa. Hili ni soko ni kubwa, tunauza mali za halali kabisa, lakini sasa kama nilivyozungumzia, tuko watu 6,000. Katika watu 6,000 tunawezekana watu wote tuko sawa sawa. Wapo watu ambao wanapita njia ambazo ziko tofauti, ambazo wao kama wao wanaona kama ni sahihi, kumbe walikuwa wanafanya tofauti. Kwa hiyo leo kutokana na elimu ambayo imekuja, tumeweza kujua sasa kipi kifanyike kuhusiana na hizi biashara ambazo zinaendelea. Kubwa kubwa, athari kubwa ipo katika wafanyabiashara wa electronic, yaani maana TV, laptop. Hao kuna changamoto kubwa sana kwa sababu hawa biashara zao ni vitu vya used ambavyo vimeshatumika. Sasa basi unaweza kukuta mtu anakuja analeta akasema ana shida zake, akalia kabisa, mimi nina shida na swala hili na swala hili. Mwingine akaona kwenye laptop kuna picha yake kabisa ikauzwa. Baada ya kuuzwa siku mbili tatu, mtu anakuja anakamatwa. Mwisho wa siku kuja kuangalia yule mtu alishaiba, ila picha aliiweka katika laptop ili kuweza kujenga uaminifu, ili wewe uamini, kwa sababu anatoa picha yake kwenye simu na anai display katika laptop. Kwa hiyo unavyoona vile unajua hii ni mali yake, kumbe tofauti. Kwa hiyo kesi hizo zipo nyingi nyingi sana, mpaka imefikia hatua sasa Machinga Complex imechafuka.
Kuonekana tunauza vifaa vya wizi, lakini ni kidogo, lakini asilimia kubwa watu wanaagiza mzigo, wanaenda kuchukua mizigo kwenye minada, wanafanya hizo biashara.
Kwa majina naitwa Esther Kimaro, ni mfanyabiashara wa pembejeo za kilimo viuatilifu. Kwa elimu hii itakuwa imetusaidia sana kutokana na kwamba wizi kwa humu ndani umeshamiri. Kwa hiyo kutokana na hii elimu ya leo, nafikiri kila mtu atakuwa anajitambua, kwa sababu hakuna mwizi anayeiba kitu ambacho ajui anaenda kuuza wapi, lazima kina mteja. Na sisi kwenye viuatilifu swala hilo lipo, lakini halijawa sana. Kinachotukabili sana sisi ni madalali wanaokaa kuzuia wateja kupanda juu, kufanya biashara. Kwa hiyo wanawakamatia huko chini, ndio kinacholeta shida. Pili, samahani, kwa kuomba, alikuwa naomba tu kama uongozi wa soko watuwekee muda maalum wa kufunga, kwa sababu wizi mwingi unafanyika wakati ambapo ni muda wa usiku. Sasa sidhani kama kuna biashara inayofanyika mpaka saa 4 saa 5. Kama kuna mtu anayefanya biashara tofauti, labda ni kazi anafanya, basi aombe kibali, na kibali hicho atakachopewa kuwe tayari mlinzi anaelewa, ili lolote litakalotokea yule aliyeomba kibali cha usiku awajibishwe. Tutakuwa na amani zaidi.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.